So
Hello, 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 beautiful people. Hello, my guys. It's your boy Aimata, aka Collins, aka Logila, aka Logging to Credentials, mazee. Na leo tuko hapa hivi na msee. Is my friend, my long time friend, my good friend, my fellow artist, msanii chipukizi, mazee ni mkali. Hapo nimechoma.
Nimechoma lakini ni hivyo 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 ndio inafaa kuenda lakini.
Hebu wewe waambie. Wewe waambie ni nani?
Eh.
Eh?
So yeah, it's your show.
It's my show, man. Karibu.
Ndiga lazima tungepiga hii support.
Hmm?
Na mi kama msanii mkubwa, I call myself the Bad Lord of Odds or Writer Columbus.
Hmm.
Hiyo ni jina yangu tu ya kisanii,
White?
lakini hiyo hiyo tu.
White race. Yeah.
Bad Lord of Odds or Writer Columbus.
Ah, sijui kama wamesikia Bad Lord of Roads.
Odds.
Hata mimi nijishikie microphone.
Eh.
Yeah. Sasa mimi nataka tu waambie wasee, kwanza tuko wapi?
So huko ni Bamburi.
Tuko Bamburi.
You know the
Hii farthest end inaitwaje?
place inaitwa Bamburi mwisho.
Bamburi mtaa, Bamburi mwisho.
Eh.
So my guys, tuko Bamburi mwisho. Tuko na Columbus hapa. Tumekam tu kupiga story, tujue what's popping mazee. Life inaenda aje? Sisi kama wasanii in Mombasa, how we are feeling. Ama
Ni hivyo bedhe, unajua buda.
kwanza umekaa Mombasa for how long?
Sasa hapo ndo unapiga reality vile iko.
Yeah?
So for me, you know it, imekuwa tu miaka tu 2, yani it was just yesterday.
Just yesterday mazee.
Just yesterday, miaka 2 ndo hizo zimeisha coast. Ndio na feel naenda ku make difference place ingine. Although si ati singe make a difference nikiwa huku, but even ndo na feel this time, unaona? So it has been 2 years of story, motherfuckers, manze. Kascratchiwa na life ile design inafaa.
Yeah.
Na sasa ni kama nataka ku give a new start somehow. Na kila kitu sinaanza na step tu. So this motherfucker has called me hapa ndio tupige hiyo story tu, si ndio? So yeah, ile tu design kila mtu akitoka place ameenda place ingine, unapata you have to start on a life.
Sasa pale nje kuna mtu ajui Columbus ni nani. Hebu waambie tu kidogo tu Columbus ni nani and anafanyanga nini?
Columbus, kile Columbus, tuseme Columbus, kile udu ye ni msanii tu, ni msee tu anaandika.
Ni Columbus ama ni Columbus? Columbus. Ni msanii anaandika.
Ni msanii tu.
Kuandika nini? Kuandika Bible?
So ni writing tuseme ni writing, si ndio?
Eh?
So anapiga writing yake. So hii writing ye bado ndio script wa hiyo write vile anafaa kuifanya. So mi ni ule msee nakuja in a way of poetry kuisema, kuiandika pia ni design yake pia, ikienda fiti naipiga acting, unacheki?
Sasa kuseme wewe ndio una script at the same time unajua sababu mtu akiscript lazima kuna mtu anaifanya.
Eh.
Wewe ndio unaifanya bado.
Sasa juu sahii manzee, sahii unajaribu kuwa solo sahii, but si ati siwezi fanya na wasee wengine. Juu unaona cost ile hadi wasee ati kupatana kufanya shit. Sahii ni hard. So kama unaweza build wewe kama brand yako, hiyo ndio kitu najaribu kufanya, but ni process bado na learn nayo
Una process mdogo mdogo.
mdogo mdogo, lakini writing iko perfect. Hizo ndio zangu. Poetry hiyo ndio nachapa, tuseme timely vizuri.
Na sasa so far kuna umesema poetry, kuna poet ama ni poetry humu. Unaweza umeandika, unaweza ambia wasee hapa nje.
Ah, poems ni nyingi buda. Time tu ya maperformance tu ndio sasa ndio shughuli ya kutafuta.
Sisi kama sisi na watu wangu hapa tunaweza penda kusikia hata lines mbili tu ya Columbus poet tusikie. Tuguzishie tu.
Buda unanianika hata watu wani
Watu wafanye nini? Watu wafanye nini?
washinda huyu ni nani?
Ah, sisi tunataka tu waambie, si wewe ni Columbus, you are a writer. Of course, hata kama ni writer, lazima hata kuna wasanii, kuna maproducers hapa nje. Yes ni producer but akona kidogo tu anaguzianga kawimbo kamoja hadi kama ibambangi watu, anaguzia tu watu hapa hivi nje kidogo. Hadi kama ni writer, lazima tu kuna kale ka kitu unaweza ambianga mimi niliandika hii kitu but inafanya inasema hivi na hivi tu. At least a little bit tuguzie tu tujue Columbus writings ziko aje.
Sasa buda ye
Ah, nimekuwa nimekutoa off guard nini?
umenitoka lakini hivyo hivyo.
Hazija kutoka.
Kila mtu lazima uko tu na style yako ya kujitetea.
Yeah, hazija kutoka.
So maybe nichukue line mbili tatu,
Hivyo sasa.
alafu msikizie tu.
So tuseme when I was born, I was put in a hey, buda.
Pull up, pull up, pull up, tutakat.
Follow. Hiyo design hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo tu.
So when I was born, I was put in a crib at the hospital. The doctor spunks the sound through my mother's earlobes made me cry, and my tears were evident in her eyes. My parents, my mother especially, had bought me goods, colorful clothes, shoes to fit me, be it a boy or a girl. Her name was ready to call me Chris. When I was born, only three people came as his main present. He came to show us the way. He is the light. Much as I like to make a joke, his name is not Chris. His name is Chris with a T. I know my deeds are not close to his.
Eh.
Hiyo tu ndio idea manze.
Alafu unakaa umefikiria lines mbili. Maybe it's ni kali. It's good.
Yaani kitu kama hiyo tu so yeah.
Manzee, mimi nimesikia iko fiti and kuuliza tu imekuwa how many years till now?
Hey, Buda.
Eh?
Hiyo yote ni story. Sasa kufollow up, by the way mnaweza nipata hizi ni handles nitakuja kuzieka.
Lazima utakufuata, lazima utakufuata. Watu lazima utakufuatilia.
Nifuate.
Watu wangu pale mtafuatilia
Columbus Art.
Columbus Art. Imekuwa how many years by the way? Since uanze poet, since uanze kufanya poet, imekuwa how many years?
Kutoka
Ama ni kuanzia forever?
Oh, obviously kila mtu uko na time yenye una feel.
Ama ilianzaje?
Okay, tuseme ile story yangu ya writing ilianza hivi. So nikiwa mkidi, ni ile tu design ya zile times za Great Wall by the way. So unatafuta station tuero ni tule tuwili tunasimamanga hivi, sijui ukizungusha hiyo knob station KBC ndio ilikuwa inashika fit, hiyo ndo nakumbuka, si ndio?
Yeah. Yetu ilikuwa inashikanga KTN, Citizen peke yake. True. Yeah.
So ni hizo enzi manze. Kitu na hiyo ni flashback yenye mimi hukumbuka. So niko na kuna mama fulani hapo, bitch fulani alikuwa news anchor manze.
Mbichi show. Wale unaweza mjua Citizen
Lakini alikuwa kama sijakosea alikuwa Gladys.
Gladys Wanga.
Gladys Gachanja. I guess ni huyo bitch. So ile kizungu alikuwa anaongea pale vile tu anafanyia hiyo shit. Mi nilikuwa tu na nice maybe kuwatch news juu vile anakam yani. Alikuwa tu outspoken tu anaileta tu vile. So nika nice na si mlami, lakini vile tu anaongea, yani unaelewa, hata si lazima nikapenda hiyo design.
Anaenda venye inafaa, venye inafaa.
So nikasema hata mimi hiyo kitu wacha iniingie. Nataka ni alafu ni ile time ni moshadha. So ukienda chuo kwa bado unaongea Kisapere. Unaitwanga tu, alafu ndo wewe unajaribu kuweka kizungu ndani yake. So ni ile tu unaenda chuo unapiga mabroken zako tu, watu wana unacheka tu
Wanaona. Songa, songa hivi kidogo.
Unajaribu, eh? Yani you're trying to
So hapo ndio passion ikakaa mna tukasema mimi nataka kuwa kama Gladys, anaongea vizuri inanibamba.
siku kama
As in anaongea vizuri inanibamba. As in naweza penda kufuata hii path yenye yeye anafuata.
hiyo impression ya
Sasa mpaka saizi wewe unaweza sema umeachieve.
bado okay, bado lakini na achieve in a way. Kuna content fulani pia ina stick kwa mind. Yote yote nimekuwa nikijani because mi nimegundua is a story, so and I'm there to tell a story kama artist sasa, unacheki.
Story. True.
So hiyo time ya nikagundua hii ni kitu iko, unacheki. So nikaenda hiyo time nini nini hadi nikakua hadi pale sasa nilikuja kujua there's something sasa. Ile time sasa isha kuingia sasa, yes, umechekelewa, sio nini nini nini, umepoteza story zote, lakini sasa kuna pale inaingia. Ni yote time inaingia hadi kuna wase wanakubali hayo
Unaifanya?
msee, mbona hiyo move tujaiona. So hao wakistuka pia wewe ustuki juu ni kitu tu umekuwa ukipractice tu, unaona eh.
Hii ndio inakuwa ukifanya. Unasema unataka kufanya kama hiyo. Sasa imekuwa fiti.
So yeah,
Unajua hapa hivi nje, hapa hivi kuna wasee wanaweza jiuliza, wanaweza taka kujua mpaka saizi na time ulianza, what have you gained, ama unaweza ambia mtu afanye nini ndio afike kakwe kama wewe? Juu msee, hizo lines umepiga hapa, we ni mkali.
Na unaenda mbali. So unaweza ambia ni true, ni ukweli.
Manze umechocha, lakini hiyo chocha bado naichukuanga.
Mimi ni kama fan wako. Mimi siongei kama mimi sapo si friend. Mimi naongea kama fan.
Ah, lakini fiti.
Mimi inanibambanga. So mimi naweza penda uambie wasee kama wewe sasa. Anaweza afanye nini? Kama mtu kama mimi hapa.
By the way,
Hata kwanza mtu kama mimi hapa. So unajua.
kama huyu bro hapa hivi. Hii yenye amepiga hapa ni show yake. Na kitu inaweza fanya hii show yako grow ni hiyo consistency uko nayo. So like what yenye niko nayo, nimekuwa tu persistent. Yes, maybe sijakuwa nikitell these stories, but niko nazo. Maybe nimeziscript, nimeziandika, ama unajua tu ukiziandika bado ziko kwa mind, so unaweza ziambia, eh? Unaweza tu zitoa yani.
Unangoja tu time.
Time tu ya kuzitoa ndio uko nayo consistent ya kuzitoa. So in the same way, kama hii show unataka grow, enda usikize stories za watu.
True.
Sasa stories ndio nini yangu, ndio basic line yangu. Niko hapa tu kutell hii story tu vile iko, unacheki. So imekuwa tu hiyo journey, nikajua sasa kama yangu nilikuja kujua niko nayo ile time nimekuwa mbig at least hapo class 4. Naona hadi kuongea naweza switch hiyo design ya naweza accent hivi ni kuje tu fiti juu sitafuti sana, unacheki.
Unaweza switch ka accent. Ah, ngoja kwanza let me cut you short. Sasa hapo hivyo kwa kuswitch. Ndio kuswitch? Kuswitch. Nimesema kuswitch nini? Nimesema kuswitch nini? Accent. So kama unaweza switch, wewe ukiwa class 4, uliswitch kwa accent gani ukaswitch ukasema wa huyu ni Chris ameongea? Eh? Au unaweza kumbuka, kama unaweza kumbuka yani.
Sasa mimi artistically vile nilijua ni ile design ya okay, niko na hizi language juu sasa ilikuwa hizo niyo na time ya Nai Kanairo huko. Hapa niko na Kisapere, niko na Sheng na niko na hii Kizungu nimejaribu tu nikijifunza. Pia naenda French saa hii.
Nenda French. Ndo nataka kuongea, nataka kwa kizungu.
So mi na learn tu language za kutell story. Sijui kama unanishika.
Na get.
So but hii impression ya kwanza yenye nilipata ilikuwa hii ya Kilami, unacheki. Na si ati naenda kwa Walami. Kwanza nataka niwapunish sana, lakini usichukulie hiyo sana.
Lazima ufanyaje?
Cheki.
Unataka wakupatie lugha yao.
Hiyo lugha wacha tuongee yetu.
Tuongezee tu 10 na saa 47.
So mi nilijua naweza switch na hizi language na ni tell story na mtu aelewe. So learning pia, learning ya kufanya kitu na ile design watu wanaelewa, bado it's my way of learning na telling hiyo story ndo watu wanisikize.
Wakusikize. True.
So yeah, nikajua hadi nikisoma
Unaweza weka hizo expressions.
hadi moda ananiambia, so unajua ile time yenye mlikuwa mnasoma daro yote story imejaa hivi, so kila mtu ka line kake ama paragraph.
Ama paragraph.
So ikifika kwangu na realize moda ananipea paragraph nyingi.
As in,
Malizia kama ilikuwa yako nini, ama kama tu tuko na haraka.
Chris, go through, take us through.
Chris, tuchapie hii story.
Unaanza hapo.
Naanzia hapo. Nikajua
Unajua kupunctuate, zinaitwa ngoma punctuations.
hizo.
Unaipiga punctuation mpaka watu wanasikiza tu, hakuna mtu analala.
Sasa ndo nikajua
Nikaa sisi tukiwa daro, tulikuwa na msee mwingine alikuwa anaitwa Ngonkoba. Mazee alikuwa anajua kusoma.
Si ndio?
Mpaka huwezi lala, unamsikiza tu hivi. So I guess that person alikuwa kama wewe. Alikuwa akianza kubonga, kaende kana mrugo.
Huyo sasa ndio alikuwa mimi.
Sasa mazee imekuwa journey refu. Umekuwa Mombasa, umekuwa works Mombasa. So you want to switch. It's true.
Nataka kuswitch.
Unataka kuswitch kutoka Mombasa.
Na place hii by the way ina mark a subject today. Juu si kitu ya kawaida. Hiyo 2 years mi singejua ati ningekuja kumalizia na kashow hivi.
So ni 2 years in Mombasa.
2 years in Mombasa.
Kama msanii Mombasa iko aje? Fiti ama mbaya?
Usanii Mombasa, yes, unaweza do. Unajua kila mtu ako na, okay, tuseme unalead na intuition zako na instincts. So kama umekuja kufanya kitu, that's why niko sasa niko like so realistic on this. Kama umekuja kufanya kitu, focus nayo. Usiingize vitu zingine zikuje.
Vitu zingine kama
Sasa hiyo ndio story msee. Ile kama ile time yenye nimekaa hii ni Mombasa, Mombasa raha utaijua.
ni Mombasa kweli. Watu wa Mombasa wanafurahia LGBTQ huko mbaya sana.
Hey, sasa hiyo ni gani? Hadi sijui na nasikia kotini mambo vile inaenda sijui.
Au si
Hiyo rada siipati.
Sasa Mombasa ikakufanyiaje? Imekufavor ama ikuja kufavor?
Ah, mi imenifavor hata si loss kwangu by the way, juu it's a story bado. Na naifeel fiti, naichukulia hivi. Hata huyu msee akiniita show hivi ndo tu nimekam, nimekuja teke teke.
Eh? Guys, ako hapo pia kuna kinyasa.
Hata erevu hata muone huko chini
Tutapiga picha muone.
haina noma.
Tutapiga picha amebeba slippers hapa chini.
Eh, leo ndo tu nilikuwa natoka kuhama.
Yeah.
Hata gari tu imechukua vitu zangu saa hii.
Saizi.
Saa hizi tu kabla tuanze hii show.
So tunapiga show ya mwisho guys, akina Nairobi.
I was, yeah. Manze, it's a pleasure.
So ukienda Nairobi, what are you going to do there at Nairobi?
So now because ni switch. Wacha tufanye hivyo ndio watu waone.
Yeah, you can do it in yeah, we can do it in English.
Yes.
Yeah, we know how to speak in English, no.
So si ndio? So the journey in Mombasa, it has
No. I told you, I asked you, what are you going to do at Nairobi?
what I'm, of course, now because I'm most focused, this is what I'm going to do.
Artist wise, yeah?
Yes. Just like how I've been letting it slow when I was here, taking time to learn everything that was happening. So the same way, I'm going to make it be that way. But I'll make sure I'm so what? I'm so moved to what I want to do.
I don't know.
Kama ni hiyo art, but kama ni hiyo art, I want to push my art through maybe even going in a different place. Unaona?
Yeah.
It doesn't mean ati lazima ukuwe in a different place ndio ufanye kitu yako. No. It's your own story. Everybody has their own stories. But inaanza kwa mind kwanza. You see, lazima utrain your mind kabla hujaifanya physically. So that way utakuwa fiti kwanza kitu yote yenye unataka. Yani kama artist, I want to just go try out all my best. Being a dad now, hiyo ndio story sasa behind Mombasa.
Hey, you're a dad.
I'll be a dad, like I'll be a dad.
Mabinga, you'll be a dad. Yeah.
So maybe in those 2 years I've been, maybe it's a package I was coming for. Ilikuwa nimekuja tu mtoi.
But hata next ilikuwa nikuulize kama uko na mtu. If you have someone. So
Yes, I have this person, but nimekuwa na issues nyingi pale juu chini, and now atanizalia mtoi.
mapanda shuka. So are you going with her to Nairobi?
Of course sasa siwezi mwacha na hiyo design yako, ama siwezi taka kuexpose so lot story, but lazima ni support huyo mtoi. Mtoi hajui shit yoyote hapa, and maybe coming to think of it, maybe for the 2 years I've been here, now I came to think about it. Just yesterday was my birthday. Juzi tu date 1 hapa. So I enjoyed it. And by the way, I went to, nilienda tu nikaspend time yangu pale beach kidogo, alafu nikajiuliza, now this could be my, yes, last time Mombasa niende Nairobi kufanya shit ama, but sasa nimetoka nikiwa kama nani, unacheki. So there is a whole story of me, catch me to, hizo ndio stories mi naenda kupeana, so siwezi peana nyingi hapa, but si ndio?
Juu hata time we are running out of time. So Nairobi, where are you going to stay? And ama let me ask, what are you going to do there when uko unafanya Nairobi art wise?
Kitu ya kwanza, artwise, kitu ya kwanza, of course nitakuwa, I'll be a dad. Hiyo hata sina shame nayo.
True.
Whether nilikuwa na fight na that person or tumekuwa na ups and downs, I don't know how story was nakuja from art levels, sijui datings nini, I don't care. Lakini mtoi pale lazima tu nipige support. So art wise, maybe I like to raise that toy into my direction of art. So ni kitu ingine different pia, unaona. So pia itanipea time ya kufocus na huyo mtoi na nicheki, okay, yeye anataka wapi. Nikiona amelai huku na support hiyo stuff yake. Hata kama itakuwa mbuku, hiyo ni mbuku, hiyo naondokea, hiyo napea tu mamode.
Ni hivyo. Kaende kaende.
Juu sasa tukiingia kwa mbuku tena imeanza kunikoroga. Sasa kama ni, but if it's art, nita support kila kitu yenye atafanya, but nitakuwa observant. So art wise pia nataka sasa nianze kutoa hizo stories zangu na njia ile nitaona best.
So pia ndio kitu naenda kupush. Hiyo ndio kitu nilikuwa nimekujia Coast.
Songa hivi, songa hivi. Tukuone.
Hiyo ndio kitu nilikuwa nimekujia hiyo ndio kitu nilikuwa nimekujia Coast. Lakini nimeenda na kitu different, unacheki. So yeah. Hiyo yote ni story.
So unaenda kuanza show Nairobi. Utakuwa unaenda kama show Nairobi. Sasa
Kuja kwanza Nairobi, ile time utakuwa hapa.
mimi nitakuja Nairobi nikiwa na subscribers wangapi? 1 million.
Bro. Kama show by the way umeanza na mimi. Hata kama imekuwa shodi, najua imekuwa shodi shodi.
Ndio sasa it's for a start.
For the start, si ndio?
Yeah. Tunaanza guys, this is my first video. My first interview video with Columbus.
Columbus manze.
Tumekuja tu hapa hivi Mombasa. Aki anaenda ni siku ya mwisho.
Hii siku ya mwisho nimetoka kuhama, ndio maana bado niko na tense hivi maybe.
So tumekuja tu chini ya Mombasa. Hii miti ya Mombasa ziko, lakini hizi miti za Mombasa ziko na matunda. Sasa sijui kama nifanye ile kitu ama nitakula viazi kuniambia rudisha venye umenitoa.
Acha.
Nisikule, si ndio? Naweza kula alafu niweke. Siwezi kula. Sawa. So.
So yeah. So in short, artistically maybe imekuwa, it has been a journey. That time that I was coming to Nairobi, I was so focused on some things I wanted to do, passionate art. I wanted a time with me to learn myself, ndo nifanye, ni articulate everything according to how I feel, you see. But now coming to this place, it came with a whole story, different story from what I wanted, unacheki? Ama what nilikuwa na hope,
Intend kufanya. Sasa mimi nataka mimi nipatie mimi advice, yeah? Si mtu mwenye ako pale nje.
Yeah.
Mimi nimekuja, mimi ni msanii kama wewe. I've been trying comedy for a long time and nimejaribu comedy Samburu, nimejaribu comedy Nakuru. So nimekam kufanya Mombasa and wewe kama mtu umekuwa Mombasa, mimi naenda kunipatia advice. Wallahi imeiva vizuri. So what will you tell me? What will you tell me to do so that I can keep this content flowing and push?
You see, first thing, there's nobody who should tell you what to do. You already, you know what you're supposed to do. Like, if you feel like art is your thing, so no, nobody will come there and tell you, you know, you're an artist, you're supposed to wake up, give us whatever you want.
Sure. It's my thing. My thing, yeah.
No, you already know what you want to do.
True.
So go there, be consistent about what you're going to do. Kama umeianza, make sure you're giving it time. Kama unataka grow. Maybe for me, for some years huko, kama ningekuwa nimepiga pressure vile na feel pressure sahi, maybe ningekuwa place fulani. But now because I've been given room for many things to happen and nimekuwa too free nayo, maybe, just maybe.
Other things.
Ni fate pia, huwezi ongea so many. But to just tell all artists, because this is not an advice. Na artists wanajuanga, they know well. If you feel your passion about something, hata kama huijui and you want to learn something, give time to it, you'll just learn somehow. Huwezi kuwa, hata fala huko fala, huko namba moja akiwa fala kwa kila msee.
Anakuja namba moja akiwa pale kwa kila mtu.
Yeah,
Hiyo ni hiyo bado anakuwa fala akiwa namba moja kwa kila sijaget hiyo.
like fala, si mnajuanga ule jamani fala. Lakini sasa tukikuja tuseme sasa prize inachukuliwa na ule msee tunajua fala hapa. Hii ni prize ya fala.
Anakuwa number 1.
Yeye si ndo atachukua.
True, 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 kale.
Sasa si ni hivyo. So kuna vile tu unaweza taka pia kujiita. What you call yourself? Hivyo ndio.
So mimi sasa nikuulize, mimi sasa nimekaa hapa. Wewe ndio msanii wa kwanza nimehost, si ndio?
Na mi bado nakaa tu hivi hivi tu. Lakini pressure, ninajua pressure ni gani.
So true. So where will I get others? Kuna huku kuna wasanii kama wewe vile umekaa huku ume experience kuna wasanii huku.
No, by the way, ile time yenye nilikuwa Mombasa, juu sasa mi niko kwa story za poetry nini, nilikuwa hapa panaitwa hii gallery
Nyali, Bamburi, Mwembe.
iko Mwembe, Little Club Theatre. Hiyo time Little Clubs Theatre iko Mwembe pale hapo.
So little, little club.
So ni ile time akina kuna artist walikuwa wamekuja wa poetry akina Mufasa, Teardrops na wasanii wengine. So nilikuwa tu event tu, social event.
Ilikuwa ya Sieve, I guess. So mi nili attend na nikaona vile hao artists wanapiga shit zao, ilikuwa tu lively, unacheki. So hiyo place ndo tunajua kuna art huko hivyo, lakini ile kumeet na artist hapa na pale, yes, cost iko nao, lakini lazima ujitume sana. Kama ni cost, yani hata si kujituma, ukuwe tu focus na kile unadu, utapata tu hii place iko fit ya kufanya hizi vitu, iko na venues, wasee pia ni different vile kama vile nilikuwa nai wasee vile tunachapiana nao ama Vasha, bado Vasha ni home. Vile tunachapiana nao huko ni different na vile, so ukiona time ya kulearn place kama huku next juu kule utakuwa So
True. So nikubali tu ni convenience na place.
So unaweza fanyia huku, unaweza fanyia, yani una give kila moment. If you're doing it, you're doing it. It doesn't matter uko wapi, bora unaifanya.
Sa kama Kife.
Ukwe majuu kama I watch that motherfucker by the but si ati juu uko majuu ndo majuu ndo ina determine wewe kufanya hizo vitu.
Do you watch Kife?
Hadi ukiwa place yote, bora tu uko relevant, uko consistent na hiyo shit yako. Juu saa mi hadi mi nataka kufocus na shit yangu.
Shit, you are shit.
Eh, my shit.
You are bad shit. Sasa
Na nikiona ni ufala tu naachana nayo, lakini hakuna kuacha, hakuna cha kuacha.
hakuna cha ufala. Hakuna cha ufala. Ni kama ikubali, it is either ikubali ama ukufe ukijaribu kama Raila.
Ama ikae ama yeye sasa ni moto.
Sasa mi sijui kama tuwrapia hapo hii show ama una feel kuna kitu tunafaa kuwaambia tujawaambia. I don't know. Sijui kama tuwrapia hapo, uambie wakufollow kwa your channel ama kuna kitu tumesahau. We don't know. Kama kuna kitu tumesahau, my friends, hit the description hapo chini kwa comments mtuambie tumesahau nini. And mimi na
Tutafanya show tena. Manze leo nilikuwa na tension, ndio nimetoka kuhama, ndio nimepeana vitu,
Ngoja, ngoja, ngoja. Ukienda Nairobi, sijui nikutume salamu upelekee nani? Utafikisha kweli?
Salamu si ni hapa tu, hapa tu Mlolongo tu. Nianze salamu hapo tu tukisonga.
Mimi nataka usalimie Mungaiv. Nataka usalimie KRG the Don. Nataka usalimie Rico. Mwambie akuje hata akuje tuandamane Mombasa.
Ndio.
Nataka usalimie nani mwingine? Utaenda umsalimie Jua Kali.
Jua Kali, yani malambistic wote hadi Kibe ndamsalimia hata kama anajua wote.
Uende usalimie Terence. Ukienda majuu uende usalimie Kife.
Wote tutaenda ni salamu nitafikisha. Lakini naanza Aimata.
Uambie msalimiwe na Aimata. Aimata. Sasa hebu ambia wasee wakufollow kwa channel yako. Ama ngoja kwanza. Utatuambia ile art yako ya mwisho ukifunga, then uambie wasee wakufollow wapi. Juu jeshi itakuja hapa nje bro, niko na jeshi itamwagika. Hebu waambie tu hati ya mwisho then
Sasa maybe kukarap tu, hey.
rap.
Wacha tu hii niongee tu. So mtanipata kwa hizi handles. Sasa hizi lazima tu niende tu nizieke hivyo. Columbus Art, yani Columbus ndio itakuwa jina pale hivyo. So nitaenda ku
So, na by the way, Columbus inamaanisha? Nilisahau kukuuliza.
Columbus tu ni jina tu nilipata chuo juu ya story, na ndio maana nilikuwa nataka kuambia hiyo jina pale nimeitoa. Ni chuo tu ile design ya hiyo kitu ishaji impress. So kuna ile tu mode wangu alikuwa ananiita Christopher Columbus.
Oh, Christopher Columbus is a
So mi nilikuwa Columbus. Alafu tena nilikuwa na zile tabia za Columbus monkey, sijui kama unaijua. Juu mi sasa
Monkey gani ziko hapa hivi? Kuna moja hapa.
ndo kuna tunugu hapa.
Hizi ndio Columbus.
Hizi si Columbus.
Oh. Ndio.
Hizi ni chimp kama hizi. So watoto Columbus tunaendanga huko juu.
Kwa clouds.
Tabia yangu nikiwa nini? Nikiwa Raima. Nilikuwa nachukua tu novels napanda nao kutu. Tulikuwa na miti huko hiyo shule. So naenda nayo huko kwa twigs huko juu. So wind ikienda tu mimi na turn two pages.
Unang'ang'ana kusoma.
Wasee wanacheza huko, naona wasee wako games wanacheza. Nikisikia bell naishia. So sasa kuangalia Columbus. Oh, Columbus monkey. Alafu tuna vile huu mode ananiita. Christopher Columbus alikuwa nini? Idea kuwa mbaya. Hata ndio alidiscover sijui pineapple in Kenya.
In Kenya, in world.
Kuna In the world, si ndio?
The world. So kama Kenya, kwani huko kwingine kuko na ma
Thika manze, Uhuru anakula nini whatever juu ya Columbus, unaona?
So wasapie nimesema wachapie tukifunga.
So it's a great name.
Wrap up the show.
Ah, me I'll, okay. This is what I'll just say. However, vile time inakuja una feel vitu haziendi vile inafaa, but just keep pressing hadi hiyo time utafeel, ah, yani hata usikuwe relax, lakini wacha vitu ziende tu naturally. So that's my natural move ya kufunga. I wish ningekuwa na kitu yote ya kuchapa, lakini sahii unajua pia poetry you have to give it time, lazima ikuingie ndio isikuwe tu ni verse tu natupa, alafu sasa unashangaa sasa huyu hiyo ita mean ile content kabisa, unacheki. But if follow me kwa hizo Columbus Art, hizo stuff ndo nitakuja kuonesha mi ni artist mgani. Maybe you'll meet me even a bit kidogo kidogo serious, unacheki. Sahii tension nyingi tu kidogo hapa pale kufunga.
Umeshtuka kuingia kwa issue ya mceleb, umeshangaa celeb hapa hivi anataka kuniambia nini?
Celeb, this guy by the tumemeet over a story bado.
Anataka kuniambia nini?
I have a story by the hata watu bado they have to listen because we met ile time yenye mi pia naishia.
So usijali. Bide malai
I'm welcome, yani mi na welcome to hii place huku, alafu mi ndo naishia, unacheki.
to this one girl of set.
So
Bide tuko na stories. Tutawaambia hii stories will be coming.
ziko.
We will be sharing with you and thank you. We will have tuwezi maliza kuongea. So thank you. We have been having story with Columbus and thank you. And if you are new here, don't forget.